Mbeya iko kwenye moyo wangu, na ndiyo maana ni miezi michache tu nilitembelea mkoa wa Mbeya na nikakaa siku 9. Ninaifahamu Mbeya, ninaifahamu kwa dhati Mbeya, ninaipenda Mbeya. Hata katika field yangu ya ualimu niliwahi kufundisha Sangu Sekondari. Headmaster alikuwa anaitwa Matandi, Makandi. Nimekaa pale na nilikuwa nakaa Maendeleo. Kwa hiyo Mbeya ninaifahamu. Sijui Mafiati, Ghana Quarters, sijui wapi, pote Mwakibete, kote kule nakufahamu. Mbeya ninaipenda. Mbeya ninaifahamu. Kwa hiyo ninapozungumza haya, ninazungumza kutoka moyoni. Nilipokuja kwenye chuo cha Mbeya, waliniomba barabara ya lami. Nina uhakika hiyo barabara sasa hivi ni lami kwenda chuoni. Hapa Mbeya hospitali tumeanzisha branch ya chuo kikuu cha Dar es Salaam cha kufundisha madaktari. Mbeya tunaipenda. Na ukipendwa na wewe penda. Nasema ukipendwa na wewe penda. Na ndiyo maana tunakuja hapa, na mimi nataka niwaeleze ukweli. Mbeya msichelewe. Mbeya msijicheleweshe. Nawaomba Mbeya msichelewe. Na mimi nawaomba wana Mbeya wote wa vyama vyote. Kwenye maendeleo ndugu zangu, hakuna vya vyama. Maendeleo ni maendeleo. Na mimi dhamira yangu kutoka moyoni, nataka Mbeya niibadilishe kabla ya muda wangu haujamalizika. Nataka Mbeya isiwe eneo la usindikizaji. Ninawaomba sana. Ninawaomba sana. Ninawaomba sana wana Mbeya. Narudia, ninawaomba sana kwa upendo mkubwa wana Mbeya. Tusirudie makosa. Tunahitaji maendeleo haya yote. Na bahati nzuri Mbeya linakuwa jiji kubwa. Mbeya sasa hivi kuna watu milioni ngapi? Population ya Mbeya ni ngapi? Milioni 3. Milioni 3. Na jiji lote ni wilaya moja tu. Jiji la Mbeya lina wilaya ngapi? Lina wilaya moja. Mniletee Tulia nishauri namna ya kugawanya kuwa na wilaya mbili katika jiji hili. Mbeya oye! Mbeya oye! Ninaipenda Mbeya. Wangapi ndugu zangu wana Mbeya watanipa kura? Ninaomba kura za wana Mbeya wote. Wana CCM ninawaomba kura. Wana Chadema ninawaomba kura. Wana ACT ninawaomba kura. Hata Sugu ninamuomba kura, nisugue vizuri nikashinde. Wana NCCR Mageuzi ninawaomba kura. Tunataka maendeleo. Tunataka mabadiliko. Tunataka kuijenga upya Mbeya. Mbeya oye! Mbeya oye! Ninataka muwe na wabunge ambao wakiwa bungeni Wakati wa kugawana huyo sungura mdogo wasitoke nje, wawe ndani kwa ajili ya kugawana hiyo. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni wamoja, na lengo kubwa ni kuibadilisha Tanzania. Wakati wa kubishana umepitwa na wakati. Na niwaombe wana Mbeya, hasa wana CCM wenzangu, na hili nalisema kwa wazi bila uoga, wana CCM, wana CCM, shikamaneni kwa ajili ya kuhakikisha Tulia anakuwa mbunge na atulie hapa Mbeya. Ninawaomba wafanyabiashara wa Mbeya, watani zangu Wakinga na wanani nani kule na Wahehe, nileteeni Tulia, nileteeni Tulia, moyo wangu utatulia ndugu zangu wa Mbeya. Nataka ndugu zangu wana Mbeya, ninapokanyaga Mbeya niwe nakuja na raha. Na huu ndio ukweli ndugu zangu. Mama huyu kama nilimteua tu baada ya siku mbili akateuliwa kuwa naibu spika, ana nyota ya maendeleo kwa ajili ya Mbeya. Ninawaomba wana Mbeya wa vyama vyote tuwe kitu kimoja. Tumejichelewesha vya kutosha. Tumejichelewesha ndugu zangu wa Mbeya vya kutosha. Mimi ni mtoto wenu, mimi ni mtumishi wenu. Ndiyo maana nimekuja Mbeya kuwapa huu ujumbe. Wapo wengine wanabagua, wanasema huyu ni mwanamke. Kweli kuwa mwanamke ni dhambi? Kwa vijana, niwaulize vijana, wangapi hawawapendi washikaji wa kike? Nileteeni huyu, nileteeni Tulia. Narudia tena, nileteeni Tulia. Narudia wana Mbeya, nileteeni Tulia. Tanzania oye! Maendeleo oye! Na nikuombe Tulia, kama ulivyo moyo wako, utakapochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hili, watumikie Watanzania wote, usiwabague. Chadema wasikilize, Kafu wasikilize, CCM wasikilize, hata wale ambao hawana chama. Mbeya imechelewa. Wana Mbeya tubadilike, tunahitaji maendeleo zaidi. Ninaomba pia mnichagulie madiwani wa CCM. Naomba mniletee madiwani wa CCM ili pesa tutakazokuwa tunazipanga hapa, na hawa madiwani wakishachaguliwa wa CCM, nataka kikao chao cha kwanza kama watakuja wa CCM, hilo nasema kwa wazi, wakija wa vyama vingine msiniulize. Kama watakuja wa CCM, naagiza kikao chenu cha kwanza kiwe cha kukaa na kuipanga Mbeya, kwa sababu Dar es Salaam tuna wilaya 3, Mwanza tuna wilaya 2. Nataka Mbeya nayo iwe na wilaya 2. Mbeya oye! Kwa hiyo kwenye kikao cha kwanza, waheshimiwa madiwani, mkakae namna ya kuligawa jiji hili. Moyo wangu uko kwenye jiji hili.
Nataka niwaambie ukweli au niwasalimu ugonire ndagafijo au mwagona au mapembero. Ninaipenda Mbeya.